DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Rais Vladmir Putin wa Urusi amesema yuko tayari kutumia silaha za nyuklia ikiwa uhai, mamlaka na uhuru wa nchi hiyo utakabiliwa na kitisho. Viongozi wakuu wa Ufaransa, Ujerumani na Poland wajiandaa kukutana kwa mazungumzo kuhusu Ukraine. Na shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa lasema mamilioni ya watu wanakabiliwa na kitisho cha njaa huko nchini Haiti. Habari kamili. Moscow. Rais Vladmir Putin wa Urusi amesema yuko tayari kutumia silaha za nyuklia ikiwa kuna kitisho dhidi ya uhai wa nchi hiyo, mamlaka au uhuru wake.
Но с военно-технической точки зрения мы, конечно, готовы.
Kwa mtazamo wa kiufundi kama jeshi tuko tayari bila shaka. Wanajeshi katika nchi iliyoko vitani wakati wowote wamejiandaa. Hiki ni kitu kinachokubalika kwa ujumla. Silaha zetu za nyuklia ni za kisasa zaidi kuliko wengine na ni sisi tu na Marekani wenye silaha hizi.
Другая триада. Таких триад только вот у нас, да, американцев.
Katika kauli hiyo aliyoitoa kupitia mahojiano aliyofanyiwa na kituo cha televisheni ya taifa yaliyorushwa leo Jumatano, Putin amesema anatarajia kwamba Marekani itaepusha kuongeza mgogoro wote unaoweza kuchochea vita vya silaha za nyuklia. Rais huyo wa Urusi amesisitiza vikosi vyake vya kutumia silaha hizo viko tayari, lakini pia alipoulizwa ikiwa amewahi kufikiria kutumia silaha za nyuklia katika uwanja wa vita nchini Ukraine, alisema hakuna haja ya kufanya hivyo. Vilevile amesema ana imani Moscow itafanikiwa kutimiza malengo yake katika vita hivyo vya Ukraine na kwamba mlango wa mazungumzo uko wazi. Amesisitiza kwamba makubaliano yoyote yatahitaji kwanza ahadi thabiti kutoka nchi za Magharibi. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anajiandaa kukutana na Rais Emmanuel Macron pamoja na Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk mjini Berlin Ijumaa, katika wakati ambapo tofauti zimeongezeka kati ya Ufaransa na Ujerumani juu ya sera kuhusu Ukraine. Taarifa hiyo imechapishwa kwa mara ya kwanza na gazeti la Politico leo Jumatano na kuthibitishwa pia kwa shirika la habari la Kijerumani DPA na vyanzo vya serikali. Mkutano huo ni wa kwanza wa viongozi wa juu wa kile kinachojulikana kama Weimar Triangle, yaani muungano wa kikanda wa pande tatu tangu Juni mwaka jana. Mkutano huo utafanyika Berlin na unakuja wiki tatu baada ya viongozi wa serikali wa nchi 20 kukutana Paris nchini Ufaransa na kujadili mgogoro wa Ukraine ambapo ulimalizika kwa kuibuka mivutano na kutokubaliana kuhusu uwezekano wa kupeleka wanajeshi nchini Ukraine. Moscow. Mashambulizi ya droni yaliyolenga kiwanda cha kusafisha mafuta katika eneo la kusini mashariki mwa Urusi la Ryazan yamesababisha moto na watu chungu nzima wamejeruhiwa. Gavana wa Ryazan Pavel Malkov amefahamisha kupitia ujumbe alioandika kwenye mtandao wa Telegram kwamba kiwanda hicho cha mafuta cha Ryazan kilishambuliwa kwa droni na watu wamejeruhiwa. Rais Vladimir Putin amesema Ukraine inaongeza mashambulizi dhidi ya maeneo ya Urusi ili kuvuruga uchaguzi ujao wa rais. Wiki hii Urusi imekabiliwa na mashambulizi makubwa kadhaa ambayo hayajawahi kuonekana tangu ilipopeleka wanajeshi wake katika vita nchini Ukraine zaidi ya miaka 2 iliyopita. Viwanda chungu nzima vya mafuta vimelengwa katika wimbi hilo la mashambulizi ya droni. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Umoja wa Mataifa. Mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP amesema watu milioni 4 wanakabiliwa na kitisho kikubwa cha njaa kutokana na ukosefu wa usalama wa chakula nchini Haiti. Watu milioni 1 miongoni mwao wanakaribia kabisa kutumbukia kwenye janga la njaa nchini humo kutokana na kuongezeka hivi karibuni kwa machafuko yanayosababishwa na magenge ya uhalifu. Jean Mati Bawa, mkurugenzi wa shirika la WFP, katika mkutano na waandishi wa habari kwa njia ya mtandao, amesema hali imezidi kuwa mbaya na watu 15,000 wameachwa bila makazi katika kipindi cha mwishoni mwa wiki ya mwanzo tu ya mwezi huu wa Machi katika mji mkuu Port-au-Prince. Kwa ujumla watu walioachwa bila makazi nchini humo wamefikia 360,000 na Umoja wa Mataifa unasema nusu ya watu hao Ni watoto. Mkurugenzi huyo wa WFP Jean-Martin Bauer amesema chakula katika ghala lake nchini Haiti kitamalizika ndani ya wiki chache zijazo ikiwa bandari haitofunguliwa tena kwa ajili ya kuingiza mahitaji. Berlin. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius ametoa ridhaa kwa jeshi la wanaanga la nchi hiyo kuanza kudondosha msaada wa mahitaji ya dharura katika ukanda wa Gaza. Ujerumani inajiunga na nchi kadhaa nyingine ambazo zimekuwa zikidondosha msaada kwa kutumia ndege kwenye eneo hilo la Wapalestina linalozingirwa na Israel. Kwa mujibu wa shirika la habari la Kijerumani DPA, waziri huyo wa ulinzi amesaini leo amri ya kulitaka jeshi la Ujerumani Bundeswehr kuratibu shughuli hiyo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari iliyokujia kutoka DW Bonn.